Na sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tumeamua hivi sasa michezo ni ajira, hivi sasa michezo ni uchumi. Mashindano kama haya tutashirikiana na waandaaji hasa kama akina Odo Ummy kuhakikisha tunaibua vipaji na tunaviendeleza. Na Tanga siku zote ndiyo chimbuko la vipaji.
Asante.
Sisi kama serikali tuendelea kuiangalia Tanga.
Umeshajitegemea, zinacheza timu zetu kubwa hapa, wacheze hawa vijana wa miaka hii ambao tumesema, ili tuwe na kiwanja cha option cha pili. Hatuna kiwanja cha pili katika mkoa wa Tanga isipokuwa Mkwakwani. Sasa kama itakupendeza mstahiki meya na kamati yako, tuje tutengeneze uwanja huu uwe wa viwango ambavyo vinaweza vikacheza ligi zetu na ukawa uwanja wa kueleweka.
Buka katika maeneo mbalimbali. Wakati tunaomba kura mwaka 2020, miongoni mwa mambo ambayo chama hiki kiliahidi ni kuhakikisha tutaendeleza swala zima la michezo ukiwemo mchezo wa mpira wa miguu. Hiki alichokifanya Mheshimiwa mbunge kinatafsiri kwa vitendo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa tukija kwenye uchaguzi mwingine wa mwaka 2025, tunapomwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan, tunapomwombea kura Mheshimiwa mbunge, tukisema kwenye swala zima la michezo kwenye kata zote 27 ya jiji la Tanga, tunayo tuliyoyafanya, nyinyi hamtahoji kwa sababu tumeyafanya hayo kwa vitendo na nyinyi mmeshuhudia kwa macho yenu.
Mashindano haya lengo ni kuwaleta pamoja vijana wa Tanga mjini, na vijana wengi sana wamejitokeza. Mashindano yalikuwa na hamasa, mashindano yameleta umoja, mashindano yameleta mshikamano. Tunafurahiana, tunachekeana, tunatambuana, lakini kubwa yameniweka karibu sana na vijana wa Tanga mjini.